Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikwepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Dada, kwani chakula tayari?
Yaani wewe kuamka tu unawaza kula. Saidia kazi za nyumbani kwanza, kisha ndo ukacheze.
Sawa dada, nikimaliza naenda kucheza.
Na usichelewe kurudi hapo. Asa wako uchelewe.
Yule sio babu amekaa na Pita yule. Kwani anafanya nini pale? Ngoja niwafuate kwanza. Babu, Sele yule.
Mwite.
Sele njoo, tupo hapa. Woye nakuja.
Kwani anasumbua huyo? Ingia. Ha, kumbe wewe Salma, nijua Pita. Janeti, hivi Sele amefika huku? Hapana sijamwona. Ha, watoto sijui watakuwepo wapi. Nadhani watakuwa kwa mzee Omari. Aha, basi sawa.
Wajukuu zangu, niulize swali.
Eh, ndiyo tuulize babu.
Hivi wapo sawa mwenye elimu na asiyekuwa na elimu?
Hapana babu.
Wajukuu zangu, ni kina nani ambao wanainuliwa daraja na Mwenyezi Mungu?
Mimi sijui babu. Hata mimi sijui.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 58 aya 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawainua daraja wale ambao walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu.
Ah, kumbe nikisoma nitakuwa katika watu bora.
Ndiyo, bila shaka mjukuu wangu, tena ukisoma haswa elimu ya dini. Wajukuu zangu, hivi mnajua kuna watu wataombea msamaha wenzao siku ya Kiyama?
Hapana babu, kwani kina nani hao?
Mtume Muhammad, rehma na amani juu yake, amesema watu wa aina tatu watakubaliwa maombi yao siku ya Kiyama: manabii, mashahidi na watu wenye elimu. Hivyo mnajua kwa nini mwenye elimu kapewa nafasi hiyo?
Hata hatujui.
Ni kwa sababu ya elimu yake. Wajukuu zangu, kuna shairi linasema, taalam fa inna al-ilma zainun li ahlihi, jifundisheni elimu, hakika elimu ni pambo kwa watu wake. Wa fadlun wa unwanun likulli mahamidi, ni bora na pia hiyo elimu ni alama kwa kila chenye kusifiwa. Kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan min al-ilmi, na kuwa mwenye kupata faida kila siku ya ziada kwenye elimu. Wasba fi buhuri lfawaidi, naogelea katika bahari yenye faida.
Mashallah, shehe nzuri sana babu.
Wajukuu zangu, shikamaneni na elimu, kwani ni urithi usioisha.